Dhumuni kubwa sana la mkusanyiko wetu wa leo ni kutambulisha majaji wapya. Sitaki kulemba sana. Nataka niwaambie, tuliwaambia tunawaheshimu sana, tutawatambulisha rasmi wao kama wao. Mimi kama mimi Rita Paulsen naendelea kuwa chief judge ambaye ni jaji mkuu kwa Kiswahili. Joachim Kimario anaendelea kuwa chief judge. Anaendelea sorry kuwa judge. Yeah. Takataje mara mbili. Tuwezi kata mara mbili. Haya. Joachim anaendelea kuwa judge. Tuko naye. Ana tu rasta lakini ni Master J yule yule. Aha. Omary Nyembo Dimpoz naye ni jaji wetu mpya. Jamani, mbona tumshangilie? Ommy Dimpoz ni jaji wetu mpya. And then anakuja Christian Bella. Christian Bella pia ni jaji wetu mpya. Karibu sana Christian Bella. Asante sana. And of course host wetu ambaye atakuwa anaendesha kipindi anaendelea kuwa Idris Sultan. Na nafikiri niliongea kwamba msimu huu unakuja kitofauti zaidi na utakuwa ni mfumo tofauti as far as production is concerned. Tutatengeneza kipindi ambacho kina utofauti mkubwa sana na vipindi ambavyo tumevizoea kuvitengeneza. Kwa hiyo na ufuatiliaji, niseme tu kwamba mfumo wa namna ya kuendesha kipindi utakuwa tofauti. Katika utafutaji wa washindani hatutofanya kama tulivyozoea. Hapo awali tulivyokuwa tunafanya kama kutoa zawadi na nini baada ya miaka 10. Natoa wito wangu kwa wadau wote wa Bongo Star Search wasiache kufuatilia. Ndio maana tunasema Bongo Star Search 2020 ni kubwa mpya na nusu. Basically mifumo mingi itabadilika kuhusiana na mifumo ya zawadi pia. Zawadi of course zitakuwepo, lakini mfumo utakuwa umebadilika tofauti na tulivyokuwa tumezoea miaka 10 mingine iliyopita. Kwa hiyo hakuna sintofahamu. Lakini hii utaipata live bila chenga kuanzia tarehe 8 Novemba 2020. Yaani tunaanza kurusha vipindi kuanzia tarehe 8 Novemba 2020. Hiyo itakuwa inapitia kwenye kingamuzi chetu pendwa cha Star Times kwenye channel yao ya Swahili Channel kila Jumapili saa 3 usiku na vionjo kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 2:30. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru pia wenza wetu ambao ni TACAIDS kuendelea kuwa nasi na kuhakikisha tunafikisha ujumbe juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana na jamii kwa ujumla. Tunasema asanteni sana. Tumebarikiwa tena sana tena kuwa na TACAIDS kama wadhamini wetu wengine wakuu. Tutaendelea kuwa nao na tutazunguka nao na tutafikisha ujumbe kwa walengwa ambao ni vijana kujitambua kuhusu VVU na kupima ili waendelee kuishi. Hivyo napenda kutoa hamasa kwa vijana Tanzania nzima kujitokeza kwa wingi kwenye usahili wa Bongo Star Search popote tutakapokuwa, mikoa ambayo tumetangaza, ambayo ni Mbeya ambayo tutakuwa tarehe 19 Septemba. Tutaanza Mbeya, itakuwa ni ukumbi wa Dhamira Hall, inaitwa Dhamira Hall. Then Arusha itakuwa tarehe 26 Septemba, tutakuwa pale Point Zone Resort. Nafikiri wanafahamu watu wa Arusha Point Zone Resort. Mwanza itakuwa ni tarehe 3 Oktoba, itakuwa Isamilo Hotel. Watu wa Mwanza wanaifahamu Isamilo Hotel. Dodoma itakuwa tarehe 10 mwezi wa 10, itakuwa Royal Village Hotel. Royal Village Hotel nafikiri inafahamika sana. Tutakuwa pale tarehe 10 Dodoma, mji mkuu. Then Dar es Salaam itakuwa tarehe 17 na 18, itakuwa Jumba la Makumbusho ya Taifa, hapo pale tulipofanyia mwaka jana. Kwa hiyo ni wasihi tu Washiriki, watu wanataka kuonyesha vipaji vyao tofauti tofauti, wasisite kuja kushiriki BSS. Tunaanza rasmi na tuna majaji wapya na mambo ni makubwa na nusu.
Hata kama we ni mshiriki, umeshiriki pale Mbeya kwa mfano, umeshiriki Mbeya lakini umeshindwa, still you have a chance kwenda nyumbani au sehemu yote ukajirekodi, alafu ukaweza kutuma link yako au kushare. Tutatoa information zote ambazo unatakiwa uzifanye. Lakini hii online audition itaanza tarehe 21 Septemba, ambao ni ile baada tu ya mkoa wa kwanza wa ambao tutafanya audition. Kingine ambacho naweza kukiongea hapa ni kwamba uondo kamili wa hii Bongo Star Search, madam amesema itaanza kuruka kuanzia tarehe 8 Novemba, ambao tutaanza Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hivi ni vionjo vitakuwa vikiruka saa 2:30 usiku. Lakini ile show kamili iliyoshiba ni kila Jumapili saa 3 kamili usiku.
Mko salama? Okay, nafikiri nina furaha sana kuwa kama judge ya BSS msimu huu wa mwaka 2020 season 11, right?
Yeah.
So nasikia furaha sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji sana kusupport vijana ambao wana talent. So nafikiri safari hii mimi nitatoa ujumbe kwa watu watakao kuja kushiriki na wahitaji sana. Nafikiri wanajua kwamba King of the Best Melodies niko ndani ya nyumba. Kama unaamini kama una talent, jua kwamba lazima nitoe King of the Best Melodies au Queen of the Best Melodies mwaka huu. Niko pale kwa ajili ya ku support. Nitakuwa na nyie bega kwa bega kwenye timu yangu. Nafikiri ndio itakuwa timu itawafunika timu ya wenzangu wote. Nitahakikisha timu yangu itakuwa timu kali. Mimi mwenyewe nitakuwa na coach kabisa ili niwafunike majaji wenzangu. So natoa tu mwito kwa vijana wote ambao wana talent, ambao wanaamini kama wana talent, wasio na woga waje. Hata kuna vijana wengine pia hata season iliyopita labda kupata nafasi vizuri ya kupita, lakini labda wamerudi nyumbani wamefanya mazoezi, wana nafasi bado kuja ku
Kikubwa zaidi nimefurahi sana kuwa mmoja wa majaji wapya wa Bongo Star Search ambayo mwaka huu imekuja na slogan ya kwamba mpya kubwa na nusu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana kuwa part of the team na ni heshima kubwa kwa sababu kama unavyojua hii ni platform kubwa sana ambayo sisi wenyewe kabla hatujawa na majina wala hatujajua kama tutakuja kuwa kina Ommy Dimpoz ilikuwepo, na pengine zamani zamani huko katika wale waliokuwa wanapanga misururu pengine tulikuwepo, sema hatukufikia ile mpaka kuingia ndani kwa wale walioliwaliwa huku nje. Naona kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kuungana na Chief Judge Madam Rita pamoja na ndugu na kaka yetu hapa Master J, lakini pia vile vile kama unavyojua mimi nimepata bahati hii kwenye majaji wapya, tuko na ndugu yangu kutoka nchi moya Christian Bella Obama. Kwa hiyo kidogo nafikiri mimi mwenyewe cha kwanza nilivyoambiwa bwana Ommy, safari hii tunataka na wewe uwe moja kati ya majaji wetu, cha kwanza nilichoangalia kwanza wako kina nani. Kwa hiyo nilivyojua tu kwamba kuna nini, kuna Bella ukiacha na Chief Judge na Master J, lakini pia mshereheshaji wetu Bwana Matege naye yupo. Kwa hiyo nikasema basi hiyo nzuri, nafikiri vibe itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi zaidi, lakini kama unavyojua wanasema huu mfumo mpya tutakuwa na team ambayo itakuwa team Master J, team Christian Bella, team Madam na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunataka tulete mfumo mzuri ambao utakuwa wa kipekee na wa kitofauti. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi washiriki waje. Mimi mwenyewe najaribu sasa hivi kuanza kushtua watu kina Dogo Dimpo wote, jamani njooni mje kushiriki. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi ndio hicho, nashukuru sana.
Na tuendelee kuwa pamoja. Mikoa ambayo imeshatangazwa kuanzia Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma pamoja na Dar es Salaam wajiandae, tunakuja kuleta mabadiliko na pia vile vile tunakuja kuleta Bongo Star Search mpya kubwa na nusu.
Na nusu.
Mi sihitaji kuongea sana kwa sababu ni msimu wangu wa 11. Uwezo wangu unafahamika, kazi yangu inafahamika. Mi naomba tu nishukuru kamati kuu ya Benchmark 360 na wajumbe wote kwa kunichagua kuwa one of the judges kwenye BSS msimu huu wa 11. Nahakikisha kama kawaida nitafanya kazi kwa bidii, au sio? Na kwenye swala la utimu, hawa ni vijana, hawa ni wadogo zangu. Nyie mmeanza mziki, mimi ndo nimewapokea nyumbani, nimewalea. Kwa hiyo hamwezi kushinda kwenye timu, nyie ni wadogo sana. Sana sana mtanishinda kwenye pamba. Lakini kwenye kazi sidhani kama watanishinda. Kwa hiyo mimi na hakika ndo nitatoa washiriki ambao ndo wakali kuliko hao wengine wote. Hawana lolote, hawezi kunizidi, ni wanangu, ni watoto. Zaidi ya hapo naomba niseme tu kwamba washiriki wote waje. Huu ni msimu mpya. Kusema kweli, Benchmark 360 wamejipanga tofauti pamoja na Star Times. Wamejipanga tofauti. Mi format nimeiona ni tofauti na hiyo miaka mingine ya nyuma. Naomba waje kwa wingi. Kama mlivyoona tumeongeza majaji wawili ambao mimi nawaaminia. Okay? Ni wakali, wanafanya vizuri mpaka leo kwenye industry yetu, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naaminia sana kwamba wakifanya maamuzi au uchaguzi wote utakuwa ni uamuzi mzuri, kwa sababu wao wenyewe ni masuperstar na wao wenyewe ni vocalist bora. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, asanteni sana.
Indeed.